Vikundi 228 vya wanawake na vijana katika kata za Makanya, Hedaru na Vunta wilayani Same mkoani Kilimanjaro vimeanza kunufaika na miradi ya kilimo na ufugaji baada ya ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kuviwezesha kuondokana na umasikini. Wakazi hao wameanza kunufaika na miradi hiyo kwa muda wa miaka miwili sasa baada ya wakazi wa wilaya ya kukumbwa na baa la njaa. Mwanahabari wetu Zefania Renatus anatufahamisha zaidi.
Wakazi wa wilaya ya Same kwa asilimia kubwa wamekuwa waathirika wa janga la ukame kwa miaka nenda rudi, na hii ni kutokana na jiografia ya eneo hilo kuonyesha kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na kukithiri kwa shughuli za kibinadamu. Katika kukabiliana na hali hii, ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia imetumia zaidi ya shilingi milioni 207 kwa ajili ya kuviwezesha vikundi 228 katika maeneo yaliyoathirika zaidi na ukame wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo watu hao wameanzisha miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji wa kuku, mbuzi wa kisasa pamoja na kuanzisha kilimo cha mboga mboga kwa lengo la kujikwamua na umaskini. Mratibu wa miradi hiyo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Harrison Chinyuka akizungumza baada ya kuvitembelea vikundi hivyo, anabainisha malengo ya mradi huo katika kuwajengea uwezo wa wananchi wa kujitegemea katika nyanja ya kiuchumi.
Umeleta hamasa kwa jamii inayowazunguka. Kwa hiyo kuna hitaji kubwa ambalo wananchi wanahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza zoezi la kugawa mbuzi katika kikundi husika, bado wana kikundi katika jamii wanaweza kuangalia uwezekano wa kuhamisha mradi kutoka kikundi A kwenda kikundi B. Kwa hiyo sio swala la kuisha leo. Kwa hiyo ile mifugo tunasema kama seed stock ni mbegu ya mnyama ambaye inatakiwa endelee kuwepo. Na kwa kuwa wanyama wanazaliana, na kama tunavyoamini kwamba serikali itaendelea kutoa huduma ya jamii.
Baadhi ya wananchi walioanza kunufaika na miradi hiyo wananena hapa.
Mbuzi wamezaa 80% na 20% wana mimba. Kuku 65% wanataga. Mboga mboga walipanda na kuvuna na wanaendelea na kilimo cha umwagiliaji.
Nashukuru manake nimepewa kuku. Kuku nimeuza mayai na mayai nilivyouza na yanasaidia kupeleka watoto shule. Kwa hiyo ninashukuru manake nimepata faida.
Wale mbuzi wanne niliowapata sasa hivi wameongezeka, wamefikia 6.
Utekelezaji wa miradi hii kwa pamoja unalenga kuisaidia serikali kupunguza athari za maafa pamoja na majanga katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukame, ambapo miradi hii ya majaribio hapa nchini inaendeshwa katika mikoa ya Kilimanjaro katika wilaya ya Same na mkoani Shinyanga katika wilaya ya Kishapu, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 kimetengwa katika kutekeleza miradi hii. Zefania Renatus, Star TV.